Mimi naitwa Onesmo Olengurumwa, mratibu mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC unaungana na Watanzania wote na ulimwengu kwa ujumla katika kuadhimisha siku ya demokrasia duniani. Itakumbukwa kwamba siku ya demokrasia huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 15 Septemba. Siku hii maalumu ilianzishwa mwaka 2007 na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ili kuyakumbusha mataifa yote umuhimu wa kusimamia mifumo na misingi ya demokrasia duniani. Dhima kuu ya maadhimisho ya mwaka huu 2021 katika tafsiri isiyo rasmi ni kuimarisha uthabiti wa demokrasia pindi changamoto zinapotokea. Nadhani mnafahamu tunapozungumza demokrasia katika lugha ya kawaida, maana yake tunazungumza serikali ya watu ambayo inawekwa na watu kwa ajili ya watu. Hiyo ndio tafsiri fupi ya haraka haraka tunaposema demokrasia tunamaanisha nini. Sasa siku kama hii tunaitumia kupima kama tuna serikali ya watu kwa ajili ya watu ambayo pia imewekwa na watu. Katika maadhimisho ya siku hii tunatambua umuhimu wa demokrasia, utawala bora na kuheshimu haki za binadamu katika nyanja mbalimbali ili kuhakikisha kuwa maendeleo ya taifa na watu wake yanapatikana. Msingi wa demokrasia na haki za binadamu unatambuliwa katika matamko na mikataba mbalimbali ya kimataifa, ikiwemo tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu la mwaka 1948 na mkataba wa Umoja wa Afrika kuhusu demokrasi, uchaguzi na utawala bora wa mwaka 2007. Pamoja na mambo mengine, mkataba wa Afrika kuhusu demokrasi katika ibara ya 4 unazitaka nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kuhakikisha kuwa zinazingatiza na kukuza demokrasia, misingi ya utawala wa sheria na haki za binadamu. Ibara ya 3 katika ibara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitaja Tanzania kuwa ni nchi ya kidemokrasia. Hivyo basi, serikali inapaswa kufanya maamuzi kwa kuzingatia matakwa ya wananchi na kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kwa katiba yetu imeitafsiri Tanzania kama ni nchi ya kidemokrasia, kwamba kila linachofanyika katika taifa letu lazima litokane na wananchi. Kila jambo lolote la msingi linalohusu taifa au mustakabali wa taifa lazima liwe limetokana na wananchi. Maana yake ni kwamba serikali lazima itokane na wananchi, shughuli zote zinazofanyika za kimaendeleo za kitaifa lazima zitokane na wananchi, vipaumbele na mambo yote yanayohusu taifa lazima yatokane na wananchi, yawepo kwa ajili ya wananchi na yafanyike kwa ajili ya wananchi. Ndio tafsiri hiyo ya ibara ya 3 ya katiba na sheria mbalimbali za kimataifa, kwamba chochote tunachofanya katika taifa letu viwe vimetokana na sisi wenyewe. Tukisema tunafanya mchakato kwa mfano wa katiba, uwe umetokana na sisi wenyewe. Tukisema kwa mfano hatufanyi jambo fulani, lazima iwe imetokana na sisi wenyewe wa Tanzania. Na ndio jambo la msingi ambalo sasa kwa nchi yote ambayo ni ya kidemokrasia, manake sauti ya wengi ndio inaamua. Ndio madhana nzima ya demokrasia, kwamba wewe, mimi, makundi yote ya kijamii, waandishi wa habari, wananchi, wanasiasa, viongozi wa dini, viongozi wetu walioko madarakani, makundi yote yanapaswa kuwa sehemu ya mambo yote ya msingi yanayohusu taifa letu. Ndio maana ya demokrasia kwa mujibu wa katiba yetu. Tanzania ikiwa ni moja ya wanachama wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, ina wajibu wa kuhakikisha kuwa haki za kidemokrasia na utawala bora zinazingatiwa. Pamoja na maboresho yanayoendelea kufanyika katika nchi yetu, katika sheria mbalimbali na mifumo ya kidemokrasia, bado kumekuwa na kilio kikubwa cha wananchi na wadau wa haki za binadamu na makundi mengine mbalimbali ya kuona kwamba mfumo wa demokrasia katika taifa letu hauenendi katika namna ambayo katiba yetu imetaka. Kwa mfano, Katika kuhakikisha kuwa haki za demokrasia zinaheshimiwa, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu umekuwa ukifuatilia ushiriki wa watetezi wa haki za binadamu, maanake asasi za kiraia, kuhakikisha kuwa wanashiriki kikamilifu katika michakato mbalimbali ya kidemokrasia au mipango mingine yote inayohusu Watanzania. Katika uchaguzi kwa mfano wa mwaka 2019 na 20, chaguzi zote mbili, kumekuwa na ushiriki mdogo wa asasi za kiraia katika chaguzi hizo. Kwa mfano asasi zilipata kibali kutoa elimu ya mpiga kura mwaka 2020 zilikuwa 345 tu, zililinganishwa na asasi 400 na kitu za mwaka 2015. Kwa hiyo tumeshuka idadi, lakini pia hata asasi za kiraia zile ambazo zilikuwa zina uwezo wa kusimamia vizuri uchaguzi mwaka jana zikuweza. Nadhani hata ripoti ya tume yenyewe mliona juzi wakati wanazindua, changamoto moja walioitaja ni kwamba asasi za kiraia zilishindwa kusimamia uchaguzi vizuri kwa sababu hawakuwa na rasilimali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.